Siwezi rudia matapishi matapishi. Yes, alinchitia kafanya nikaumia. Asararo pesa ni makaratasi, ya nini unitoe kama haunipendi basi? Nami na moyo tena wanyama sio bati, kwa nini unitoe kama haunipendi basi? Bana bwana, hey hey bwana, Mr. Kesho hapa, mwanamuziki wa Bongo Flava, unaangalia Luay TV na mwanangu Mpuyangaji. Don't miss it.
Leo nimekuja Tabata. Tabata ndo sehemu ambayo mpuyangaji wako leo nimepuyanga, na sijakuja hivi hivi kama kawaida. Ukiniona sehemu kunakuwa kuna exclusive fulani nzuri, lakini pia inajenga, unaburudika, unafurahi, lakini pia ndani yake kuna elimu, au sio bwana? Leo nimekuja, nimemtembelea mshikaji wangu mmoja, sio underground wala sio upcoming artist, ni msanii wa zamani, lakini amefanya alivyofanya, akafanya vizuri na watu wengi walimtambua, lakini alikuwa solo artist mwanzo. Baada ya muda akaja akajoin, wakawa kundi hapo. Nataka wewe mwenyewe uje kumsikia, uje kujua mwanzo wake ulipoanza, lakini pia mwisho wake na sasa hivi alipofikia yuko wapi, kwa nini alikuwa solo artist, lakini kwa nini alijoin kwenye kundi, lakini kwa nini mwisho wa siku akaamua kuwa peke yake. Unataka umuone mwenyewe, lakini pia umsikie na kujua mazuri mengi kutoka kwake. Mpuyangaji kama kawaida, na hii leo ni exclusive interview. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ya, kama nilivyokuambia, na huu ndo wasaa ambao tulikuwa tunausubiria, na hii hapa ndo exclusive ambayo imenileta leo upande wa Tabata. Mpuyangaji kama kawaida, unamuona Mnyamwezi fulani hivi, muonekano wake wa Kinyamwezi, lakini pia ni jitu fulani hivi. Mimi mwenyewe ujue jitu, lakini yeye ni jitu, inakuwa times two mimi hapa, au sio bwana? Ehe, vipi mshikaji wangu?
Kama my brother sana nabii.
Sana, namna gani? Ndio, namna gani?
Safi, fresh sana.
Fresh kabisa. Nimefurahi leo kufika mazingira yako fulani hivi.
Umefurahi pia umefika Mpuyangaji, unajua family.
Yeah. Nashukuru mzee wangu.
Yeah.
Kwanza kabisa bwana, washikaji zangu wananitizama pale.
Yeah.
Wanataka wajue Mpuyangaji kamtimbia nani Tabata, lakini kwa nini?
Yeah. Yeah.
Na alokuwa mbele yetu, kamera yetu inatutizama pale, wanataka wamjue ni nani?
Okay bwana, mimi naitwa Mr. Kesho.
Yeah.
Mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye nimezaliwa Tanzania. Tanzania ni kubwa, tutaongea ni wapi, lakini nimezaliwa Bongo. Ni mwanamuziki ambaye nimeanza kidogo muda mrefu, lakini tunashukuru tunafanya vizuri na ugali unapatikana. Yeah, man.
Safi sana. Na kumbuka mimi nilikuwa nakusikia oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Na ngoja kesho. Eh bwana, ngoma hiyo mzee wangu. Ngoma fulani hivi ili mara kwanza nilijua kabisa wewe sio Mtanzania. Kwa sababu ulikuwa unapiga maazi fulani hivi kama ya nchi jirani.
Yeah.
Ndio ni Afrika hii, lakini sio mziki wa Bongo Flava, ulikuja na mziki fulani hivi tofauti.
True. Yeah.
Ya, ndani yake kulikuwa kuna nini mule? Yaani safari yako ya ule mziki ulianza anza vipi ukajikuta umeandika nyimbo ya kwanza ambayo ilikutofautisha? Tabata watu wengi wanajua Mr. Kesho sio Mtanzania.
True.
Mtu atakwambia bwana Mr. Kesho Mkenya, mwingine atakwambia bwana Mr. Kesho Mganda.
Safari imeanza kama wengine tu katika mapambano yetu. Unajua ukishakuwa na kipaji, ukishajulikana kwanza maisha yetu ya Tanzania au Afrika, ukishakuwa na kipaji cha kwanza familia inakukataa.
Kabisa.
Bana, huyu katoka nje ya misingi.
Uhuni.
Kwa hiyo mimi nashukuru sikupata sana changamoto, ila niliwekwa pembeni na watu wengi. So nikaja kutafuta upekee kwa sababu nilikuwa nasikiliza muziki mingi tokea nakuwa sana sana zamani kwa mama yangu alikuwa anamsikiliza Saida Karoli hivyo. So mimi nilikuwa ni mtu ambaye honestly nilikuwa nasikiza melody kwa bi mkubwa sana sana. Baadaye nikawa inspired mwenyewe na muziki ambayo naisikiliza, nikajaribu kutengeneza kitu changu ambacho huenda kitakuja kufanya mapinduzi kwenye game, kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao tokea mdogo nilikuwa natamani na mimi niwe miongoni mwa watu wakubwa katika muziki au watu ambao watakaofanya revolution kwenye music, kwenye industry. Yeah.
Nzuri hiyo Mr. Kesho. Na nataka nijue kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Uliniambia mama, ulikuwa unamsikiliza mama.
Yeah.
Unataka kuniambia ulizaliwa na mama ambaye kidogo alikuwa na ile spirit ya uimbaji ndani yake.
Yeah, mamangu mimi Bi Fatma ana spirit ya uimbaji. Anapenda sana music.
Sasa.
Yaani mimi mwenyewe nikifika nyumbani tunamsikilizisha kazi nilizorekodi.
Ndio.
Mama pitia hapo, anaimba, ananiuliza kwanza umeimba Kiingereza Kiswahili, hataki mambo mengi kuchosha ubongo. Kwa hiyo ikifika ukimwambia Kiswahili rahisi kusikia, Kiingereza nimechoka something like lakini mamangu tokea niko mdogo Mpaka nimejifahamu nikiwa kwenye familia, nimeona wadogo zangu pia wakiwa wanakuwa ni watu ambao walikuwa wanawabembeleza kwa kuwaimbia nyimbo tofauti, zingine zilikuwa ni melodies ambazo hazina maneno.
Lugha gani?
So mimi nilikuwa na catch na pia nahisi nilikuwa na hiyo kitu napenda tokea hivyo nilivyokuwa najitambua. Kwa mamangu hicho ndo kitu alichoni inspire kwenye familia, kwa maana yeye alikuwa na melodies anaimba imba kubembelezea watu nini, pia anasikiliza muziki na nyimbo zake anazijua, anaimba kidogo za watu. So hapo mimi ndo nikaangalau nikaanzia nyumbani kile kitu na mimi kuona kumbe kina maana. Yeah.
Sawa sawa. Kabla hatujasogea kidogo, jina Mr. Kesho, jina Kesho lilitokana na kitu gani? Ni jina tata kidogo.
Jina Mr. Kesho bwana, kweli kabisa. Mimi nahisi sijai kuisemaga. Mwaka 2013 nilipataga bahati ya kwenda Kenya. Nilikaa 3 years. Kule nilikuwa naitwa Lule. Kipindi hicho Tanzania naitwa Lule, kaenda Kenya naitwa Lule. Ila nilivyokaa pale nikapataga marafiki wa Nairobi ambao walikuwa ni wanafanya music na wao. Kulikuwa na dada mmoja anaitwa Moto wa Kesho, namkumbuka sasa hivi yuko Dubai, ni Mkenya.
Sasa.
Sana sana Rihanna dada. Kuna mwingine anaitwa Not Flow, sasa hivi ni msanii mkubwa sana Kenya. Na kuna wengine siwakumbuki majina, hao ndio nakumbuka walikuwa wabaya sana. So yule Moto akawa ananiambia wewe ni moto pia. You understand?
Yeah.
Ila sio wa leo, moto wa kesho.
Ah, wa kesho. Sasa.
Yeah, so mimi alivyonikuwa ananiambia vile, sa moto wa kesho, moto wa kesho, unajua nikaa sasa ni moto wa kesho, yani wewe baadaye utawaka sana, ananiambia hivyo. Mimi nikawa napokea ile, lakini nikaona hii kesho mbona kama na mimi naweza nikaishi nayo. Lakini yeye alikuwa tayari anaitwa pia moto wa kesho. Hata Instagram kipindi na Facebook zinaanza alikuwa amejiweka.
Na miaka 2013 12 ndio Instagram ilikuwa inaanza.
Facebook ilikuwa noma sana, Instagram ndio inakuja. Tunaposti picha moja kipindi kile una scroll. Kwa hiyo mimi pale ndo nikapata hiyo neno kesho kuliadi kwenye maisha yangu, na nilivyokuja Tanzania nikawa nafanya kama hashtag, naweka na post kitu afu naandika hashtag kesho. So baadaye nikaona mbona hii ni jina ambalo ni tofauti, naweza nikawa mimi ndo nikawa kesho, na kweli ni moto kabisa kwa leo.
Bwana, umesikia jina la Mr. Kesho lilipotokea, lakini pia nataka nije katika sehemu moja. Uliachia nyimbo ya Kesho nao Mr. Kesho, lakini pia ukaanza na nyimbo ya Kesho. Nyimbo ikawa hiti, ikafanya vizuri kwa ukubwa kabisa naamini. Na ndio nyimbo ambayo hata leo Mtanzania yeyote ndo identity yako nadhani.
Yangu ya.
Ya ile nyimbo uliifanya mwaka gani? Producer alikuwa nani? Kwa nini ilikuwa idea ya Kesho?
Ile nyimbo bwana nilifanya mwaka 2017. Actually ni 16 mwezi wa 12 kwenda na 17. Ile tulifanya na producer anaitwa Taz Goemi, ni producer ambaye ni yuko Tanzania lakini makazi yake sana yanakuwa ni Namibia, hapo kwao ni Zambia nini. So ni jamaa ambaye tulimtafuta, tulipenda sound yake. Kipindi kile alikuwa mgeni Tanzania, ndo alifanya kazi na Fid Q huko Kirofu ile. Alifanya naye chorus na nini, alipiga beat. Mimi ni naabudu sana sound na vitu vipya. Kwa hiyo nilivyoona ni ile kitu, moyo ukachanganyikiwa, nikasema lazima nimtafute. Haijalishi ni expensive kiasi gani, lakini as long as kitu ni kizuri naweza nikafanya naye. So tukameet jamaa, akasikiliza kazi zangu kwa sababu sikuwa na wimbo ambao nimerelease. Akasikiliza akasema sawa, unajua kuimba, tunaweza tukafanya kazi. Ndio tukaanza kazi, ndio akanifanyia ngoma tatu nakumbuka. Kwa kuna moja inaitwa Pole Pole, nyingine inaitwa The One na ile pale na Ngoja, ambayo ile ndio mimi ndio nilifanikiwa kwenda kushoot Nairobi for the first time, video yangu ile ya kwanza, sababu determination yangu ilikuwa ni mipaka ya nje.
Sawa sawa.
So nilipopata opportunity ya kuweza kurekodi na mtu ambaye pia ni wa nje, nikaona si haba, nikaiheshimisha hii project na mimi kwa kuipeleka nje ya nchi. Na bahati nzuri ndio experience yangu ya kwanza kuona producer ambaye amefanya production ya ngoma ambaye anajikatia tiketi ya ndege anakufuata msanii kukuona una shoot ngoma yake for the first time, na sijai kuona kwa Tanzania tena mpaka leo.
Kitu kikubwa sana.
Hata msaada Wa 500 sijai kupata kwa producer pindi napoenda kuachia ngoma yangu hiyo, sijai kuiona. So mimi namshukuru Tazi, ni mtu ambaye alidecide hadi muonekano wangu wa kiremba. I think Tanzania yote haijui na sijai kuongea popote.
Sure. Hata mimi nilishajiulizaga muonekano wangu wa kilemba ulitokana na nini, kwa sababu uli take time sana kuvaa kilemba kwenye kichwa mpaka watu wakawa wanajiuliza kwani Kesho anaficha nini kichwani?
Yeah. Sure.
Kwani Kesho anaficha nini kichwani?
Yeah.
Safi.
Ile kilemba yeye ndo aliona picha yangu moja kabla hata sija shoot video, akasema una muonekano mzuri sana hata ukiweka rasta ukisuka, lakini ukiweka hii kitu hii unakuwa mtu wa tofauti sana. Jamaa aliniona kabla ya Watanzania wengi na akadecide na kweli ikafanya kazi. Yeah.
Sasa kitu kizuri nimesikia, lakini pia nimefurahia pia. Lakini chini ya kapeti sasa hizi nazitoa, nafunua kapeti nazitoa chini.
Yeah.
Kuna kipindi fulani ulimwandikia andikia Lina. Kipindi fulani nadhani so mimi sio kwamba mbea, lakini hiyo ililinki kabisa, ilikuwa iko wazi kabisa kwamba Kesho nyimbo za Lina za sasa hivi tunazozisikia anaandika Kesho, jinsi uimbaji wa Lina, lakini pia na mimi niliusikia kwa sababu na mimi pia ni mshabiki wako wa muda mrefu. Kwa hiyo kuna nyimbo fulani baadhi ya za Lina nilizisikia nikasikia njia zako fulani za kupita. Ilikuwa ni kweli au watu tu walizungumza kwa sababu ndo ilikuwa tayari umeshakuwa famous?
Kuna ukweli, mimi Lina alikuwa ni moja kati ya msanii na mkubali sana before hata sijafanikiwa. Sasa nilivyopata fursa ya kufanikiwa kuonekana na Watanzania, tukapata nafasi ya ukaribu na Lina kufanya naye kazi, tukafanya nyimbo inaitwa Upweke, tukamaliza project, tukaja kuna project nyingine Siliwezi, na nikashiriki, nikaparticipate kwenye kazi zake chache, sio nyingi, naomba ninukuliwe, chache.
Sasa. Sasa chache.
Na zingine hazikutokaga, zingine zimetoka hivyo hivyo, ila tulifanya kazi vizuri. Lina ni mwanamuziki mzuri sana na nashukuru pia kwa opportunity ambayo aliyonipaga.
Sasa na baada ya hapo sasa ulipotea kidogo Mr.
Yeah.
Kesho, ukapotea kidogo, lakini ujio wako mara ya pili nikasikia kuna kitu kinaitwa Watu Fresh.
Yeah.
Nilivyosikia ngoma za Watu Fresh nikaja kuchungulia, nikaanza kusikia, nikaja kumkuta Kesho mule sasa.
Yeah.
Nikawa sasa nimechanganyikiwa na naona Kesho tena mkafuta nini kwenye kundi la watu wawili, lakini sikumjua yule mwenzio Max. Baadaye ndo nikaja nikamjua Max. Kwa nini ulitoka kwenye solo artist ikaja kuhamia kwenye kundi?
Nafikiri ni katika maisha kuna vitu vingi bado tunajifunza na vingi bado tunapitia. Actually mi kipindi naanza music sijawahi kuanza kwenye kundi wala kutamani kuimba kwenye kundi.
Sasa.
Ila mimi wakati na grow kwenye music, kipindi fulani nilipitia hard time katika music, so nikawa sina, yani nikawa akatokea bosi na akaamua kitu. So mimi kwa kipindi kile sikuwa na uwezo wa kuescape kwa sababu nilikuwa nahitaji opportunity na kweli kipaji ninacho, so nikikataa opportunity sijui Mungu kapanga nini, ndio kitu ambacho mimi nawekaga. So mimi nika decide kujoin kwenye ile kundi na tukafanikiwa kutengeneza hit na Watanzania wameona. Kwa tumepush mpaka palipofika. Mwenyewe ameterminate group lake, amesema mimi sitaki tena na nini na nini, hainvest tena, so kitu kikaishia hapo. Ila nashukuru pia ilikuwa ni platform ya muda mfupi ya kwenye maisha yangu.
Sasa vipi, kuna kitu nahisi kwenye kundi? Vipi kundi lilikuwa bora au lilikudileisha au lilikuwa linakupa stress au lilikuwa linakuchelewesha au lilikuwa ni bora?
Kundi lilikuwa linanichanganya kuna muda, kwa sababu to be honest sijawahi kufikiria kufanya kazi na partner kama hivi msanii mwenzako, yani oh, vipi umeingiza umerekodi au tuimbe idea gani? Sijawahi. Ila ilivyokuwa nafanya ndo nikawa naona experience vitu vipya. Labda nilikuwa ni mgeni, sijui vitu vya watu wengi, lakini sio kitu kibaya, sio kitu kizuri. Kama utapata mtu nafikiri una match naye katika mambo ya makundi, unaweza mkafanya biashara nzuri. Ila kama unapata mtu ambaye ndoto yake mwenyewe haijui, ndio ngumu kidogo biashara kuendelea. Ila for me sio biashara nzuri kwangu Kundi Kwa mimi binafsi, sababu nimeingia nimerudi naona zone yangu tu nilikuwa mwenyewe comfortable kabisa, ila kidogo hii ile haijanifelisha sana.
Kundi. Sasa.
Mimi nimechukua ni changamoto pia, nimechukulia ni changamoto ambayo nimejifunza pia vitu, kwa sababu huenda ningeingia mbele zaidi ingekuwa mbaya zaidi. So mimi nashukuru hapa hapa tu imekuwa hivyo na imepita.
Good.
Sasa twende kwenye ukubwa kabisa sasa.
Yes.
Sasa hivi umesimama kama solo artist na mziki wa solo artist una changamoto nyingi, lakini pia wewe Mr.
Yeah.
Kesho ulishafanya kama solo artist, lakini ukaja kwenye kundi na sasa hivi umejengua kabisa.
Yeah.
Sasa hivi sasa umerudi tena kuwa Mr. Kesho ule wa miaka ambao sisi wote tulikutambua.
Yeah.
Watanzania wanakutizama sasa hivi kwenye kipindi changu cha Mpuyangaji. Watarajie nini Watanzania? Tekniki yako nini? Nini umeandaa kukabiliana na kurudi tena kwenye mziki wako wa solo artist kama mwanzo?
Of course, mimi kitu napenda kwanza kwa watu wanaopenda mziki, yani fans, music lovers, ni watu ambao hawatosheki na mziki.
Sasa
Yeah. Kwa mimi kitu naamini mziki wangu yani una nguvu sana bado, na mimi ni mtu ambaye na open minded, naona najifunza kupitia vitu. So kitu ambacho naweza nikaahidi Watanzania watarajie mimi kuniona nikiwa katika sura nyingine ambayo sio tena walivyonidhania. Yaani kama walikuwa wananisikia kwenye piano wasahau tena, kama wasahau kuhusu piano, kama watanisikia walikuwa wananisikia kwenye zuku basi wasahau zuku, nakuja na sound nyingine kabisa. Yaani sitaki, mimi binafsi sitakagi mazoea kwenye mziki, kwa sababu naamini mziki ni taasisi ambayo inafanya ukombozi sehemu nyingi sana. Hata baadhi ya wagonjwa wanapona kupitia mziki.
kabisa
Ya, kuna shule zinafundisha kupitia mziki, kote makanisani inaimba mziki.
kabisa kabisa.
Tunachokiona madrasa huko ni miziki, yote ni miziki, inatumika kwenye nyanja nyingi. Kwa mimi naamini nafasi yangu bado na nafasi ya kubadilisha jamii, kuelimisha, pia kuburudisha. Yeah, kwa mimi naona nafasi yangu ni kubwa, mimi naomba wanitegemee kwenye mwaka huu 2025 tufanye mambo mengi na kuendelea.
Tutegemee mziki wa aina gani, kama ule ule wa Mr. Kesho wa kipindi kile, au tutegemee ladha tofauti tofauti kutoka kwako?
I think ni ladha tofauti tofauti.
Sasa
Time will tell. Mimi naamini sana kwenye muda. Yani naamini sana kwenye wakati kwa sababu mziki tunaofanya ukipita baada ya miaka 2 unakuwa sio tena huo.
sasa
Hata beat sasa hivi jinsi music inavyoenda, hata baada ya miezi 3 yani beat isha change kidogo, kuna tempo wameiadi.
kabisa kabisa.
Kwa mimi naamini kabisa utakuja na mziki ambao watu wataupenda, ila sio ule ambao watakao kuwa wanafikiria. Itakuwa ni mziki ambao wataupenda, lakini utakuwa ni wa Afrika na dunia nzima. So mimi naahidi kabisa hichi kitu.
Naitwa Idea featuring Mr. Kesho. Vipi, umerudi tena kwenye kundi au hii ni featuring?
Yeah. Kundi siwezi kurudi, ila huyu Charlie alinifuata akani approach, ila ni mtu mzuri, approaching yake ilikuwa ni nzuri, ni mtu mzuri, ana nia, ana kipaji. Unajua hata kama unaambiwa usiache, endelea tu kufanya. So mimi nikaona ni msupport. Ngoma yake inaitwa Mimi, by the way. Nimefanya verse, nimefanya na ka chorus fulani ka hook. Ameiachia na inafanya vizuri. So mimi namsupport kidogo, ambaye anakuja vizuri, ni msanii ambaye tukimwangalia ana kitu. They can do something in the industry. Kwa hiyo mimi naamini kabisa bwana Mpuyangaji ukimpa sikio na support pia sio kitu kibaya.
Sawa, nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia Mr. Kesho nataka tuzungumze kitu kidogo kidogo tu kwa ufupi.
Yeah.
Pia kuna writing yako mule kwenye ile nyimbo au chochote ambacho umefanya kwenye uandishi wa yule jamaa na wewe hapo wakati mnafanya ile nyimbo?
Okay, ile nyimbo actually nimeparticipate karibia 80% katika kuandika.
Sasa.
So ndio maana unaweza ukawa unasikia ina confuse. Kuna part nyingi nime play as family ili wimbo uende kuwa mkubwa.
Sasa.
Yeah.
Sasa tumemsikia Kesho akiweka mambo sawa yote from solo artist mpaka alivyokuwa na kundi, lakini pia hadi alivyorudi tena kuwa solo artist. Ni kitu kizuri, lakini pia safari yake ilikuwa na milima na mabonde pia, lakini pia amevuka yote, ametambuka na amefika anapokwenda. Bwana Kesho, wa Tanzania wamekumisi kwa sababu hata watu fresh imezima muda kidogo. Watanzania wasikie hata melody kidogo tu fulani, mipito yako fulani tu kidogo kabla hatujamaliza.
Okay. Okay. Mwendo mpaka figa jinsi alivyombika, nikikupata nitafarijika. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, na ngoja tuseme Hasara pesa ni makaratasi, ya nini unitoe roho kama haunipendi basi.
Bwana, moja kati ya ngoma kali kabisa Mr.
Na
Kesho leo Tabata ndo sehemu ambayo mpuyangaji nimetimba. Tumeyajua mengi ya Mr. Kesho, kaanza kuzungumzia kuanzia alivyokuwa solo artist, akaja kuwa kundi, lakini karudi tena kwenye solo artist. Anachotuahidi kuendelea kusikiliza mziki mzuri, lakini anachoahidi mashabiki wake wasubiri radha na Mpuyangaji kama kawaida, nikipuyanga lazima upate kitu kizuri, uburudike, ufurahi, lakini pia ndani yake upate elimu. Nilikuwa Tabata, Reminaze Erasto Remi Eastern Mpuyangaji ndo jina langu la kutafutia ugali wangu wa kila siku. Ash ash wewe. Tumemsikia Mr. Kesho na historia yake kwa ufupi, lakini pia ametuelezea from solo artist mpaka alivyojenga kundi, lakini sasa hivi karudi tena kwenye solo artist.
Tumesikia Tumejua
Mengi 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 yeye ambayo ametueleza, tumeyajua, tumejua maisha yake, tumejua changamoto alizopitia na vitu kama hivyo Unaangalia Luay TV, unaweza ukanifollow mimi kwa kuandika mpuyangaji_OG kwenye Instagram yangu, lakini pia unaweza kunifuatilia YouTube LUAY Luay TV, jamaa ambaye anafanya nasogea nasonga na pia unaniona.
kabisa.
Naitwa Remi Nazeri Erasto, ananiita Remi Eastern Money, wananiita Mpuyangaji pia. Until next week again, hasta la vista.